Oye! Nane Nane oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi siku hii ya leo. Na hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya ratiba ya kutembelea mabanda mbalimbali, tunakuja katika tukio letu la uzinduzi wa mambo makubwa mawili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la kwanza tutazindua programu ambayo tunashirikiana pamoja na kampuni ya Mwananchi Communications pamoja na Vodacom pamoja na wizara, ambayo lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuisukuma ajenda 1030 na kuweza kuwafikishia wananchi taarifa na habari mbalimbali za kuhusiana na masuala ya kilimo, na washirika wetu wakubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni Vodacom pamoja na Mwananchi Communications. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la pili ni leo hapa tunazindua programu ya vijana ambayo inaitwa Building a Better Tomorrow. Ni programu ambayo itawahusisha vijana nchi nzima, lakini tunaanza na mkoa wa Dodoma kama mkoa wa majaribio na mkoa wa Mbeya ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu zimetengwa zaidi ya ekari 69,000 kwa ajili ya kuwapatia vijana kuweza kushiriki kwenye shughuli za kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, programu hii itawahusisha vijana ambapo serikali ya awamu ya sita imefanya kazi ya kuandaa mashamba ya kuyasafisha, lakini vile vile na kuwapatia vijana pembejeo pamoja na kuweka mifumo mizuri ya umwagiliaji, na mwisho wa siku ardhi hii na lengo letu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhakikisha tunatengeneza zaidi ya ajira milioni 3 kupitia programu hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya maelezo hayo, naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha rasmi kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa mpango wa kuwashirikisha vijana kwenye kilimo, yani BBT. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mchapakazi hodari, baba wa vitendo, tunakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi wa mpango wa vijana, sasa ni uzinduzi wa programu ambayo tunaita Farm Clinic inahusisha kampuni ya Vodacom pamoja na Mwananchi Communications ikishirikiana na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi huo, nichukue fursa hii sasa kukaribisha rasmi uweze kuzungumza na mgeni rasmi. Karibu sana.
Mbeya oye! Viwanja vya Nane Nane Mwakangale oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Philip Mpango oye! Bila kumsahau spika mwanamke pekee Afrika Mashariki Mama Tulia oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wengine mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jiji la Mbeya, lakini pia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wakuu wa wilaya, natambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, mstahiki meya wa jiji la Mbeya, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri wa wilaya nyingine zote mlioko hapa, wakurugenzi, maafisa mbalimbali wa halmashauri, lakini pia wakurugenzi wa taasisi za sekta binafsi na taasisi za umma na wananchi wote wa Mbeya, bila kusahau wanahabari na waziri mwenye dhamana ya kilimo ambako leo tuko hapa Mbeya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wanambeya, hatukuwa na eneo maalum la kusimama kwa sababu Mbeya mwaka huu sherehe ya Nane Nane imezinduliwa na makamu wa rais na anakuja kufunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimekuja kusafisha njia, mama anakuja, na naamini wana Mbeya mmejipanga. Naamini wana Mbeya mmejipanga vizuri kumpokea Mheshimiwa Rais, si ndio? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Pamoja na ujaji wa kuja kusafisha mazingira ili aje akute pametulia, nimekuja na salamu zake ambazo amenituma kuzileta kwenu wana Mbeya. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana, na yeye anakuja kesho kutwa. Naamini mtampokea, naamini mtajitokeza.
Kwa wingi.
Jiji la Mbeya itakuwa limechemka, mkuu wa nchi ameingia. Lakini pia mnatambua Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoka juzi, nilipokuwa namjulisha kwamba anaenda Mbeya kwenda kuzindua programu ya vijana, amenituma kuleta salamu tena kwenu. Kwanza nawashukuru, mlimpokea vizuri, lakini pia ameona taasisi mbalimbali zilizoko hapa na ameondoka hapa amefurahi sana. Kwa hiyo amenituma kuleta salamu za upendo na heri kwenu. Pokeeni salamu za makamu wa rais. Sasa mimi kabla sijasema nilojia la uzinduzi wa programu hii, natambua sisi upande wa serikali tunafanya kazi pamoja na mihimili mingine, na hapa leo niko na muhimili muhimu. Kwa bahati nzuri sana muhimili huu hapa ndio nyumbani kwake. Si mwingine ni mbunge wa jiji la Mbeya. Najua yuko na wabunge wengine wengi. Kwa kuwa yeye muhimili, bado anaweza kuwa mwakilishi wa wengine waliobaki. Kwa kuwa yeye ni mbunge mwenyeji, bado anaweza kuchukua nafasi ya kuwakilisha wabunge wenzake wa mkoa huu wa Mbeya. Waridhie waheshimiwa wabunge wenzangu, waruhusu Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wa Mbeya jiji awasalimie wananchi wa Mbeya. Nye, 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 nye. Mama mwenye connection, karibu.